Pamoja nawe usiku huu kukuletea taarifa ya habari. Karibu jumuika nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Tunaanzia mkoani Rukwa, hususan katika manispaa ya Sumbawanga, ambapo hii leo watu 6 wamefariki dunia na wengine 11 wamejeruhiwa baada ya lori aina ya Fuso lenye namba za usajili T779 BTV walilokuwa wakisafiria kushindwa kupanda mlima wa Nkundi na hatimaye kuserereka na kutumbukia mtoni.
Ajali hiyo imetokea majira ya mchana ambapo majeruhi wamesema baada ya gari hilo kuserereka na kutumbukia mtoni, mizigo iliyokuwemo ndani ya lori iliwafunika na kusababisha vifo hivyo vya watoto wawili na watu wazima wanne. Mwandishi wetu Adolf Mbata muda mfupi uliopita ametutumia taarifa hii tulivyozungumza naye kwa njia ya simu.
Gari hilo lenye namba za usajili T779 BTV aina ya Fuso mali ya Musa Saidi lilikuwa likitokea kijiji cha Kisula wilaya Nkasi, ambapo baada ya kufika eneo la kando kando kati ya Kanondo na Ntendo manispaa Sumbawanga, gari hilo lilikuwa na watu waliotoka kuvuna, lilishindwa kupanda kilima na kurudi chini, ambapo kulikuwa na mto na kutumbukia katika mto kupinduka kabisa, na wengine walibanwa na mizigo uliokuwa ndani ya gari, wakatumbukia ndani ya maji na baadaye kutolewa. Kwa hiyo wengi ambao wameweza kufariki ni kwa baada ya kutumbukia ndani ya maji na wengine kubanwa na mzigo uliokuwepo. Na wanawake wanne ndio waliofariki na mtoto wa kiume moja. Kwa mujibu wa mganga mfawidhi wa hospitali ya Sumbawanga Gaspar Lwasinde, moja ya majeruhi kati ya hao hali yake si nzuri, lakini watatu waliruhusiwa baada ya kufanyiwa uchunguzi na madaktari. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Jacob Marwanda, amethibitisha ajali hiyo na amesema wanamsaka dereva Timotheo Matofali baada ya kukimbia na chanzo cha ajali kinaendelea kuchunguzwa.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Shamsi Vuai Nahodha ametaja mambo manne yanayopelekea kuwepo kwa migogoro ya ardhi baina ya jeshi na wananchi, yakiwemo kutopimwa na maeneo kutopimwa na kupewa hati miliki.
Waziri Nahodha ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma wakati akiwasilisha makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2012-2013. Mwandishi wetu Aneth Andrew ametuandalia taarifa hii kutoka Dodoma.
Kikao cha 24 bungeni mjini Dodoma, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ikaliomba bunge kupitisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2012-2013 yenye zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 86.5. Akiwasilisha bajeti hiyo, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Shamsi Vuai Nahodha akataja mambo manne yanayopelekea uwepo wa migogoro ya ardhi baina ya jeshi na wananchi.
Migogoro mingi ya ardhi kati ya jeshi na wananchi inatokana na maeneo hayo kutopimwa na kupewa hati za umiliki. Mbili, baadhi ya wananchi wanavamia maeneo ya jeshi, hasa maeneo yenye vishawishi vya kimaendeleo kama vile shughuli za kilimo, makazi na uwekezaji. Tatu, baadhi ya wananchi hawaheshimu alama za mipaka ya maeneo na hata kuzing'oa kwa makusudi alama hizo kwa nia ya kuvamia maeneo ya jeshi. Na nne,
Pia akaeleza kuwa wizara inakabiliwa na tatizo la kuchelewa kupokea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
vile vile wizara yangu inakabiliwa na tatizo la kuchelewa kupokea fedha kutoka hazina kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Hali hii imesababisha mipango kazi ya utekelezaji wa miradi kuvurugika na wakati mwingine kukiuka mikataba ya kimataifa na hivyo kuzua manunguniko kutoka kwa wadai na kutishia kutushtaki mahakamani kwa kuvunja makubaliano ya mikataba hiyo.
Akisoma maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge, mambo ya nje, ulinzi na usalama, Betty Machangu akasema ili kudhibiti kuzagaa kwa matumizi ya silaha, makampuni ya kigeni yasiruhusiwe kuweka walinzi wao.
Ili kudhibiti vyema uwezekano wa kuzagaa na matumizi mabaya ya silaha, ni vyema makampuni ya kigeni yasiruhusiwe kuweka walinzi wao na badala yake makampuni hayo yapewe ulinzi na vyombo vyetu vya dola.
Msemaji mkuu kambi ya upinzani katika wizara hiyo, Mchungaji Israel Natse, akapongeza kurejea kwa mafunzo ya JKT.
Pia Kusitishwa kwa programu ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1994, nidhamu miongoni mwa vijana imeshuka sana, uzalendo pia umeshuka, na ndio maana vijana wengi wameshabikia vitu vya nje kuliko vya nchi yetu.
Baadhi ya wabunge ambao wamechangia bajeti hii akiwemo mbunge wa jimbo la Donge Sadifa Juma Hamisi akaitaka serikali kuchukua hatua stahiki dhidi ya wananchi wanaovamia maeneo ya jeshi, huku Deo Sanga mbunge wa Njombe Kaskazini akilia na uchakavu wa sare za askari.
Vamia kama hakufuata sheria, ina maana huyo amekwenda kinyume na sheria. Haistahiki tena kuja kuniambia mimi Mheshimiwa Sadifa hapa hivi na hapana. Chukua hatua ambazo zinazostahiki kwa mujibu wa sheria.
Unawakuta wakati fulani, Mheshimiwa Spika, amevaa uniform yake, uniform ile ina vilaka au imechanika. Sasa unashindwa kutofautisha huyu ni askari, huyu ni nani. Nilikuwa naomba.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Anet Andrew, TBC.
Na mtazamaji wa TBC1, bunge limepitisha bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2012-2013. Watu 6 kati ya 18 waliokuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Singida wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi mkoa wa Singida kujibu tuhuma za mauaji ya mwenyekiti wa UVCCM wa kata ya Ndago yaliyotokea Julai 14 katika mkutano wa Chadema uliofanyika katika kijiji hicho.
Watu hao wamefikishwa mahakamani sanjari na afisa sera na utafiti wa chama hicho Mwita Waitara, ambaye amefikishwa mahakamani hapo akikabiliwa na tuhuma za kutoa lugha ya matusi wakati wa mkutano huo iliyosababisha uvunjifu wa amani. Mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida ametutumia taarifa hii.
Na kusanya ushahidi, na hao watu 18 tumeanza kufanya uchambuzi, na hadi sasa hivi tumeshapata watu 6 ambao wanatuhumiwa na mauaji, na mtu mmoja anaitwa Mwita Mwaikebe Waitara mwenye miaka 37 ambaye amekamatwa jana, naye anafikishwa leo mahakamani kwa tuhuma za kutoa lugha ya matusi katika mkutano uliofanyika tarehe 14 mwezi wa 7 2010.
Wakati kamanda wa polisi akitoa maelezo hayo, viongozi wa mkoa wa chama hicho walikuwepo katika ofisi za kamanda huyo toka majira ya asubuhi wakitaka kujua kile kinachoendelea dhidi ya Mwita Waitara, kama anavyoeleza katibu wa mkoa wa chama hicho.
Nyinyi kwa nini mko hapa sasa?
Tuko hapa kwa sababu tunahitaji tufuatilie. Kama kiongozi wa Chadema yuko hapa, mimi sitaacha kuwepo hapa, lakini kwa sababu nimefuatilia hakuna kinachoendelea, kwamba hana chaji yoyote, na nilikuwa najaribu kuwasiliana na RPC pamoja na RCO ili tuone namna ambayo tunaweza tukapata mwelekeo wa kuweza kumuondoa polisi.
Majira ya saa 7 mchana, Waitara pamoja na wenzake walifikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka kwa nyakati tofauti, ambapo watuhumiwa hao 6 walisomewa mashtaka ya mauaji na kutakiwa kutojibu lolote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi za mauaji, huku Mwita Waitara akisomewa shtaka ya kutoa lugha ya matusi. Katika kesi hiyo watuhumiwa 6 wamerudishwa rumande, huku Mwita Waitara akipatiwa dhamana ambayo hata hivyo hakuweza kupata dhamana kwa wakati huo kutokana na kukosa wadhamini wenye viambatanisho vinavyohitajika. Upelelezi wa kesi hizo bado unaendelea na zimepangwa kutajwa tena tarehe 30 mwezi huu. Leonard Manga, TBC, Singida.
Siku 6 baada ya Baraza la Taifa la Usimamizi na Hifadhi ya Mazingira NEMC kuendesha zoezi la bomoa bomoa la nyumba 17 na uzio wa nyumba 8 zilizojengwa kando ya mito na fukwe za bahari za Mbezi, Kawe, Mndumbwe na maeneo ya hifadhi ya mikoko, serikali imetoa tamko la ufafanuzi juu ya kufikiwa kwa hatua hiyo.
Tamko hilo limetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Terezya Huvisa mbele ya waandishi wa habari kufuatia kuwepo kwa baadhi ya watu waliotoa malalamiko na wengine kukimbilia mahakamani kuomba zuio la kutobolewa nyumba zao. Tujiunge na mwandishi wetu Rahel Muhando mwenye taarifa zaidi.
Mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri Terezya Huvisa anayeshughulikia mazingira katika ofisi ya makamu wa rais anatoa tamko la ufafanuzi kuhusu bomoa bomoa ya nyumba 17 na uzio wa nyumba 8 iliyofanyika jijini Dar es Salaam Julai 10 mwaka huu.
Tamko hilo linakuja huku kukiwa pia na vitisho mbalimbali vinavyotolewa na watu wasiofahamika vikielekezwa kwa viongozi wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC na yeye mwenyewe.
Vitisho ni kweli nilivipata, lakini nimesema nilivipuuza. Sasa mtu umepuuza afu unaenda polisi kufanya nini? Mimi sikuchukua kama kitu cha maana, kwa sababu mtu anakutishia alafu unajaribu kupiga ile simu not reachable.
Pamoja na kuendelea kutolewa kwa vitisho hivyo, nini hatima ya zoezi hilo la bomoa bomoa?
Hatua hizi ni endelevu na zitaendelea nchi nzima. Najua watu wanashangaa na nini kwamba na watu walikuwa wanasema hatutaweza, sheria hii haitekelezeki, lakini napenda kusema kwa dhati kabisa sheria hii inatekelezeka na watu wote wameshaona kwamba inatekelezeka. Kwa hiyo watu wote ambao wako kwenye maeneo hayo au wanaendelea na ujenzi kwenye maeneo oevu, ninawaomba sana waanze kuhama kabla sisi hatujaenda.
Katika hatua nyingine, Waziri Huvisa akatoa tahadhari.
Serikali haitawavumilia watu au kikundi cha watu wanaotishia watumishi wa serikali wanaotekeleza kazi zao za usimamizi wa sheria ya nchi. Endapo itagundulika, hatua kali dhidi yao zitachukuliwa.
Lakini vipi kwa wananchi waliojenga katika maeneo hayo oevu kabla ya kutungwa kwa sheria ya mazingira ya mwaka 2004?
Kuna watu walipewa kibali kabla ya sheria hii. Kwa hiyo sasa wale nao kama mlitusikiliza vizuri wakati tuko na Profesa Tibaijuka, alikiri kabisa kuna viwanja na alisema idadi ya viwanja ambavyo sikumbuki ambavyo wizara inatakiwa ilipie fidia, lakini vile vile wale wenye hati, zile hati hazitarudiwa tena. Kwa hiyo haya yote ni maandalizi kuambia wananchi kwamba yale maeneo sio maeneo ya kuishi, ni maeneo ambayo yanatakiwa yakae wazi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunakubali kuna matatizo yametokea na lazima tukiri wale wote ambao wamepewa hivyo vibali hivi vya kujenga, serikali inabidi wafidie. Kwa hiyo hao treatment yao ni tofauti. Lakini wale ambao wamejenga kwa maksudi na wameambiwa usijenge, kwa kweli wale hatuna mbadala, ni kubomoa.
Tamko hilo pia linawataka wale waliovunjiwa nyumba zao katika awamu hii ya kwanza kulipa gharama zote za zoezi hilo ambazo ni shilingi milioni 50. Kutoka Dodoma, Rahel Muhando, TBC.
Mwisho wa habari za kitaifa, na kabla ya kusonga mbele tujikumbushe habari muhimu kwa siku ya leo.